Mimi naitwa Bwana Richard Paul, ni mkurugenzi wa kampuni ya Marcus Debt Collectors and Auctioneer.
Leo tumeona leo mlikuwa mna oda gani ambayo ilipaswa itekelezwe?
Ile eneo lilikuwa la marehemu mzee mmoja, jina lake hata silijui vizuri, Rekaza. Huyo mzee alifariki, lakini kabla ya kufariki aliingia makubaliano na hawa wawekezaji wadogo hapa. Makubaliano yao ya hapa ilikuwa ni kuweka container ile hapa. Lakini kukawa kuna mvutano wa kusaini mkataba kwa sababu wali extra mile wakawekeza zaidi ya jinsi vile walivyokuwa wamekubaliana. Bahati mbaya marehemu akafa, akatokea msimamizi wa mirathi. Msimamizi wa mirathi akafuata taratibu zote za sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akatafuta mteja, mteja akapatikana, akapauza. Pemeuzwa kihalali, title na jina la mwekezaji. Hawa mabwana wakapewa notice ya kuondoka, lakini kutokana na ile mikataba yao ilivyokuwa na nini, wakakaidi, wakakimbilia kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alivyotuita pande zote mbili, akagundua kuna kesi iko mahakamani inazuiwa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya akasema kutokana kuna kesi inazuiwa mahakamani, nyie rudini mahakamani kwanza mkamalize sheria zenu za mahakama, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko juu ya mahakama. Kesi juzi ikamalizika, hawa Sawasawa wakaambiwa waondoke with the bill of cost. Bahati nzuri katika mmoja director ambao ni wa Sawasawa, yeye ndiye mwekezaji mkubwa aliyowekeza hapa. Akasema yeye anaomba kuondoa vitu vyake mwenyewe. Tukaja kama sisi ambao mimi nimekabidhiwa ile eneo na mwekezaji ambao amenunua hapa, ambao anataka kujenga hoteli ya kisasa zaidi. Hii inatokana na jinsi utalii wa Arusha ulivyo shamiri. Wageni wamejaa, mahoteli yanajaa. Sasa mwekezaji ameamua kujenga hoteli nyingine 5 star hapa ili wageni wamiminike. Lakini mwekezaji aliyeweka mali yake hapa, yeye ameamua kutoa mali yake. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye zoezi la kusimamia mwekezaji atoe mali zake kwa hiari yake, apishe uwekezaji mkubwa ambao utatendeka hapa. Kwa hiyo ndio shule ambayo imetuleta hapa sisi, ni kwamba wanaondoa vitu vyao kwa hiari yao wenyewe, pamoja na amri ya mahakama imetoa amri watoe, lakini wao wameamua kutoa kupisha mwekezaji afanye maendeleo katika mji wetu wa Arusha. Kama juzi mliona kuna mkutano mkubwa ulifanyika hapa wa masio wote wa Tanzania, hoteli zilijaa, kila mahali kulijaa. Tunashukuru kuwa na mkuu wa mkoa Bwana Makonda kutuletea maendeleo katika mkoa wa Arusha. Sasa hivi hoteli ni big deal Arusha. Wageni wanakuja wanakosa mahali ya kulala. Kwa hiyo tunawaomba wawekezaji kama hao waendelee kununua maeneo haya mengine mengine ambayo yako wazi, wajenge vitu vya hatari ili Arusha iwe ni ya kimataifa.
Sasa wakati mnakuja kwa ajili ya kuona hicho kinafanyika, labda mliwapa notes na walipokea ushahidi na vitu kama hivyo?
Amri ya mahakama haina notice. Amri ya mahakama ni amri ya mahakama. Hakuna mtu anaweza kukinga au kuzuia.
Kwa hiyo kwa tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni kwamba hawa wawekezaji wadogo wapishe wawekezaji wakubwa, watuletee maendeleo, walete ajira. Vijana wako wengi wamesomea mambo ya hotel management, hawana kazi. Wacha pajenge hoteli ya kisasa ili na wewe ukija na yule upate mahali pa kula raha.
Tunataka tufahamu, yani notes ya amri ya mahakama haina notes katika kumuondoa mtu au katika kipekee, kwa sababu hapa mnamuondoa watu na mnaondoa
Sisi hatuondoi mtu hapa, watu wanaondoa mali yao wenyewe kwa hiari yao. Pamoja kuna amri ya mahakama ya kuondoa, waondoke pamoja na bill of cost walipe, lakini wao wameamua kuondoa vitu vyao wenyewe. Partner mwingine yeye ndio huyo sasa, wale unasikia bush lawyer kama hivyo alivyowaleta nyie, story ajui nini, alafu yeye haja invest hata shilingi moja kwenye hili eneo. Vitu vyote hivi vimewekezwa na mwekezaji mmoja ambao ni mwekezaji kweli, lakini naye ndiye ameipisha mwekezaji aliyomzidi kipato.
Nyaraka zipo za hiyo amri ya mahakama?
Kuna title, Kuna kesi iko pale ardhi, hata kama wewe ni mwandishi wa habari nenda pale, ukigoogle tu hapo chap document zote unaenda. Kuna kesi iko kwa mkuu wa wilaya ambayo mkuu wa wilaya alisema kwa sababu iko mahakamani hana maamuzi ya kutoa. Haya ni maamuzi ya mahakama, lakini mwekezaji huyu yeye ameamua kuondoa mali yake mwenyewe. Huyo anaopiga kelele huyo ni wale hungry njaa kali.
Okay, baada ya
Utata wa miaka 30 ya kuwekeza hapa, 35, naamini miaka 15 hadi 2035, ulikuwepo sehemu ya makubaliano ya yule aliyenunua ambaye amewapa kazi ya kuondoa, kama anaifahamu mkataba wa ufahamu
Mimi sina kitu chochote hapo tunajua zaidi ya title inayomtaja mteja wangu na kesi iliyokuwa mahakamani.
ambayo yeye alishtaki au walishtaki au walishtakiwa.
Kuna huyo ambayo alitengeneza nyaraka ambazo tunaiomba tena polisi upande wa fraud department ivute ule mkataba wa uangalie, kwani kuna namna hata mawakili walianza kukimbia hii kesi baada ya kugundua kwamba kuna nyaraka ziligushiwa. Kama wewe unaweza kugushi signature ya marehemu. Kwa hiyo tunaiomba jeshi la polisi kitengo cha fraud department, kazi wanayo hapo tayari, nimeshawatonya.
Kwamba sio kweli walikodi hapa kwa miaka hiyo 15.
Nasema hivi, tunaliomba jeshi la polisi chini ya msimamizi IGP, kitengo cha fraud department iite hiyo mkataba ambao ilienda kuomba oda mahakamani, muone nini kilifanyika hapo. Kama marehemu aliamka akasaini, na mimi basi babangu amka anisainie zile mashamba naopoteza mimi.
Hao wawekezaji wanapishana. Kuna mmoja anasema mlileta notes ya kuwaondoa, kuna mmoja anasema mkuleta notes.
Sikiliza, mwekezaji mwenye mali aliyofanya shughuli zote hizi, yeye ndiye ameamua kutoa mali yake. Yeye ndiye mwenye uchungu na hela zake. Yeye ndiye ameinvest kila kitu hapa. Huyo mwingine ni bush lawyer. Unajua bush lawyer?
Ushelewa vipi wakati anamuita mkurugenzi mwenza?
Si ndio hivyo tena. Kidocument anaweza kuwa ni mkurugenzi, lakini kiuhalisia
Kwamba kweli hajawekeza.
hana lolote.
Kwa hiyo
Anasema amewekeza milioni 400.
Anayo milioni 400. Tukiomba TRA wamchunguze hizo hesabu za milioni 400, amezilipia kodi wapi?
Lakini unamtambua kama
Nasema hivi, kama una kipato cha milioni 400, basi TRA watajua kama hizo 400 zililipiwa kodi au zinafanya.
Sasa iweje alalamike sasa kwamba anaondolewa kimabavu?
Mahakama ndiyo imefanya maamuzi yote.
Ni mkurugenzi.
Mimi siwezi kuongea, siwezi kuiongelea mahakama.
Ni mkurugenzi lakini
Kama wewe unataka kupata uhalisia, nenda mahakamani. Mahakama iko pale ofisi ya mkuu wa wilaya, utapata picha yote halisi.
mtasubiri hadi muda gani kutekeleza hiyo amri sasa?
mwekezaji.
Mambo ya mwekezaji, kiamua kujenga kesho inategemea na muscles zake.
Kwa ninyi mmeagizwa kutoa tu vitu, sio kuvunja.
Sisi tumekuja kusimamia mwenye mwekezaji anaondoa mali yake.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.